Nchini ambazo makao yao asili ni msitu zimejitokeza kutaka ujumuishaji katika nafasi za uwakilishi wa maeneo sawa, kutengewa bajeti ya miundombinu ili kuleta maendeleo katika jamii hizo. Mike Chalo na taarifa hii.
Wakizungumza wakati wa mkutano wao wa kitaifa katika kaunti ya Nakuru, jamii za wawindaji kutoka maeneo mbalimbali nchini zinazojumuisha Ogiek, Sengwer, Yaku, Wata na Awir zimelalamikia kusahaulika kwenye mipango mingi ya serikali.
And we are speaking with one voice to tell the government to listen and recognize these particular communities. They are not the only communities who are marginalized. There are others. But this one, they are more marginalized because most of their lands are within the forest areas and they have been prone to evictions.
When people were chased from the forest, they assumed we are extinct. But we are here today to say we are existing. We are humans like other Kenyans, and we also deserve rights like all other Kenyans.
Aidha, wanataka serikali kuwajumuisha katika mipango ya maendeleo na miundombinu kama vile shule na hospitali ili kuleta mwanga katika jamii hizo, sawa na kuwatengea nafasi za uwakilishaji kwenye uongozi wa kitaifa, kauli iliyosisitizwa na aliyekuwa msemaji wa serikali Lee Njiru.
Being a minority should not be equated with diminished citizenship. It should not be equated with being subhuman. We just need equality, equity.
We deserve also to be represented in the national government, in the county government, in political government, in political setup, job opportunity, representation in various sectors of the government, so that we shall be at par with the rest.
Aidha, wanaitaka serikali kuwapa hatimiliki ya mashamba yao, wakisisitiza kutonyakuliwa kwa maeneo ya makazi yao ambayo ni misitu ya Kenya, vilevile wakitaka kuhusishwa kwenye mipango yote inayoendelezwa kwenye maeneo hayo. Mike Chalo, TV47.
Tuangazie masuala.